Bana, live kutoka Mikocheni Dar es Salaam, washikaji zangu.
Mkubwa ataniua mkubwa.
Bana, Mulla Obo tuko naye hapa. Kwema kaka?
Safi kakaangu, fresh.
Tuko vizuri.
Yaani kabisa brother.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yeah.
Hivi Mulla Obo, kwenye mistari yako mimi huwa najaribu kusikiliza, ni mtu ambaye unaonekana wewe na washikaji zako mko pamoja sana. Jana ulimposti mwanao mmoja hivi, mko ghetto, mko wawili mmechoka.
Ndio.
Alafu kamposti anaitwa nani yule mwana yule?
Yule anaitwa Doshi, lakini pia yule ni best vocalist, ni bonge la singer yule jamaa ambaye nilikuwa naye pale.
Naye anaimba sana.
Anaitwa Dosh.
Yeah.
Hiyo yeke tu chini au tuimba yeke tu chini headphone yeke.
Aya. Yeah, yule jamaa ni mtu hatari sana, tuko naye pale ofisini, lakini pia ni moja ya high table familia. So hivi soon kama unavyojua Mopao ni mtu ambaye anasupport vijana.
Si ndio? For sure.
Kwa hivi karibuni mtaona lazima post Mopao atampost inshallah panapo majaliwa.
Sasa mshikaji wako yupi ambaye kama sasa hivi kitokeo umekamatwa na polisi umewekwa ndani, mtu wa kwanza kumpigia simu ni nani katika wanao?
Yeah.
Yani huyo lazima au yeye atakupigia simu.
Lazima Ngola lilie kwake.
Yani lazima liling'ora lilie.
Yaani nikipata tatizo, yani lazima nitampigia Mopao.
Lazima simu kwanza ianze kule. But then mimi na surprise yako, kuna mtu anakukubali sana, huwezi amini.
Ndio.
Anapenda sana unachokifanya. Yaani ngoma zako anaimbaga, yaani ngoma yako ile ya boxi anaimba mwanzo mwisho.
Ndio.
Meneja,
Hello, manager.
mambo zako?
Safi tu. Vipi?
Niko na msanii wako hapa Mulla Obo anakusikiliza sasa hivi. Nimemwambia nina surprise yake, anataka amsikie mtu anayempenda, anapenda sana ngoma yake.
Ah, jembe hilo.
Si ndio?
Namkubali sana.
Bana, by the way niko na WOLPER hapa kwenye simu.
Ya, nashukuru sana mamangu Opa, asante sana kwa kweli ni faraja kwangu, lakini heshima pia kwangu. Kupata support kwa mama wa taifa, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mama wa taifa na taifa linajua.
I see.
Kumbe unaenda kama mama wa taifa.
Yes, of course. Nimeipokea. Wewe unasemaje?
Ina kitu tutaifanyia kazi kama management.
Safi, safi.
Kitu gani unakipenda kutoka kwa Mulla Obo cha kwanza?
Of course. Cha kwanza napenda kazi zake of course. Anaimba uhalisia na ni muuni, lakini anaimba nyimbo ambayo ina message.
Sure.
Hata mimi nina kazi yangu ambayo inatoka very soon. Nimempa nani shavu hapo.
Ya, asante sana.
Hajamaliza lakini nilishamtumia theme.
Dai bana.
Ametuma baadhi ya vitu, kwa hiyo nafikiri atamalizia, alafu kabla ya kuizindua nita share naye kama tumekubali. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nakubali kazi yake.
For sure. Of course, of course.
Kazi yangu ni ya uswazi, lakini ngoma yake ni ya kiuni, lakini yani nataka ipenye kwa yani kivyovyote akae mule yani.
Maisha marefu kwako mama.
Of course. Love ya namna hiyo kwako unaiportray kiaje? Kwa sababu ulivyokuja pia kwenye interview Planet Bongo ulimtaja yeye kama moja ya kijana ambaye unamsikiliza na ngoma yake unaipenda sana. It's not easy, unajua wengine wanaishiaga juu juu tu anasikiliza maskani na kula buyu.
Yes. Mi nasikiliza, narudia, nasikiliza tena, na kwenye kumwambia kitu kwamba hapa fanya hivi, fanya hivi, nasema. Yani nikipata nafasi ya kufanya, nafanya, kwa sababu ni mtu ambaye tayari unaona kabisa kwamba huyu ana kitu, anahitaji tu support.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi nafikiri watu wampe support, ana kitu. Yes.
Asante sana mama.
Ningependa kusikia compliment yako wewe kwa vijana kama hawa ambao wanakujaga na ngoma ambayo inafanya vizuri, inapendwa sana. Watu wengi wanakuwaga wana matarajio kwamba akishakuja na goma lake la pili ndo down floor yake anapoteana. Bwana ile aliotea na vitu kaa hizo. Wewe ulivyomsikia Mulla, unamuona ni kijana ambaye ameotea au ako na kitu mbeleni?
Oya, huyo hajaotea. Mimi nakwambia nilimpa ndani ya dakika 5 nilimpa thimu ya movie yangu na akatoa kitu kilichonyooka.
Bana.
Jopo la watu karibu 25 likawa limepitisha, na watu walikuwa wao wananiambia kwamba sisi tunataka taarabu, tunataka singeli. Nikamwambia tulieni, kuna kijana ABCDZ.
Si ndio?
Nilipowapiga nayo hiyo, wote wakasema okay, basi sawa, ila hivi na ila nini?
Maana
Mtu maua yake.
ulimpigia mwenyewe direct?
Direct kabisa.
Bana, mlikuwa mnajuana au ulichenga tungola linalia?
Direct kabisa.
Hapana kwa
Hapana, yani iko hivi, unajua huyu ni msanii wa Barnaba, alafu Barnaba ni mtu mkubwa.
Sure.
Kwa hiyo wakati ngoma inatoka toka vile hivyo katika kutumiwa kusupport, mimi kwanza nilisupport kabla hata sijaombwa. Sijui unanielewa, lakini mtu una support alafu mtu anakufuata anakutafuta, da "Madam, sijategemea, asante kwa kunisupport." Kusupport. Unajua kuna mtu mwingine, mtu unamsupport anachukulia kwamba yani hii ngoma kali ilikuwa lazima unisupport.
Kweli.
Support vipi? Wewe ukisapotiwa appreciate. Kwa hiyo kijana akajua ku appreciate na naendelea kumsupport hivyo tu.
Si ndio?
Nashukuru sana.
Good for the game. Vijana wa hip hop kama bila shaka tunapenda waonyeshe hiyo lifestyle hiyo ya street. Unajua street kuna vitu vingi vizuri sana.
Kubali.
For sure.
Hivi Wolper,
Yes.
ni kwa nini ulifikiria kuweka mtu wa hip hop na sio mtu wa taarabu, bongo flava, singeli, hip hop kabisa?
Yaani huwezi ukaamini, madirekta na watu wote ambao timu nzima ya kazi imetaka singeli, imetaka taarabu, lakini mimi nimetaka mi hip hop kwanza, unajua eh?
Si ndio?
Yeah.
Huh?
Alafu pia nilimfikiria yeye kwa sababu message ya kazi yangu pia, yaani ni mtu nilifikiria mtu ambaye anaweza akatoa message ambayo ikamfundisha mtu. Unajua sometimes tunafanya movie, tunafanya music, lakini lazima sometimes mtu akiwa anasikiliza au anaangalia movie apate ujumbe, si unanielewa?
Yes.
Apate ujumbe na ujumbe ule umuingie, ajifunze kitu. Kwa hiyo sasa huyu ana hiyo kitu yani, ana hiyo, ana seme ni kitu gani, I don't know, sijui niiwekeje, lakini unapata message inakuingia, unajifunza.
For sure.
Yes.
Noma sana. Bana, kwa hiyo wasanii kama ni kimbishi hivi watapata kazi kweli kwenye movie zako kweli?
Network hapo unasema?
Ni kimbishi kweli tutampa kazi kwenye movie yetu kweli?
Niki bwana ni brother, tunamheshimu, lakini kuna namna anatakiwa afanye kazi afu na sisi tu support, kwa sababu tunapenda kusupport kazi, especially hip hop.
Ni kweli kabisa.
Mimi napenda hip hop. Akitoa kazi kakaangu Niki nitamsupport. Nahitaji kuona kazi yake.
Hivi kuna duli lake lote ushakulisikiliza?
Yes. Kiukweli sijui, ila ni mtu ambaye nilikuwa namkubali kama character, ila sasa naona character tena anatoka kwenye character, anatakiwa abaki kwenye character.
Da. Bana.
Ni character gani ya Nikki ambayo unaipenda Wolper? Ni ile ya hip hop au ni character gani?
Ni hip hop, yani ana character ya kuwa yani kama mwanaume kwenye hip hop. Sio kama unanielewa niiwekeje.
Na kweli.
Yani anatakiwa awe, yani ni mwana hip hop.
Kuwa OG.
Umeelewa? Anatakiwa awe OG, asimame kwenye hip hop. Akifuatilia wenzake wa hip hop wataelewa kwamba mtu wa hip hop anatakiwa asimame kwenye character gani.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi namkubali kama brother na ninatamani afanye kazi tu support.
Si ndio? Tamko lake lile, lakini meneja ulilisikia ile tamko lake la A-list?
Nilisikia, lakini sasa sijajua yeye kifuani ana nini. Unawezekana kwenye mmoja wetu labda kuna jazba fulani hivi ameipata, au ambao waandalizi ambao wameandaa kazi labda wana jazba nao. You never know, kwa sababu from nowhere A-list kuitaja yo inashangaza kiukweli.
Yeah, for sure.
Yes, yani inashangaza
Na nyi mlipokea vipi? Yaani ile kauli baada ya kuiona mitandaoni, wewe na wenzako mlipokea, mlizungumza nini?
kiukweli. Sijui hata kama wameona wenzangu. Unajua mimi ni timu East Africa eh? Mimi nimeona eh.
Si ndio?
Kwa hiyo wenzangu sidhani kama wameona, kwa sababu ni kitu ambacho hatujakidiscuss. Na kwenye group letu kitu tukidiscuss, na maana tumekipa, yani tumekipa namba, yani priority, yani tumekizingatia. Means kwamba nahisi hawajazingatia.
For sure.
Kwa hiyo sijasikia yani chochote kiukweli.
For sure. Nilichopenda umekuwa mkweli kwa sababu ungesema hujasikia wakati ulinitumia ningesema
Mimi ni timu East Africa, si unajua?
si ndio? Umekunywa maji ya bendera.
Kwa hiyo nafuatilia matukio na vijana wangu wa East Africa kama wewe Bwana Nyondo nao kubali.
La. Si ndio?
Kwa hiyo kwenye moja mbili tatu kuna vitu vikipostiwa lazima nione. You understand?
Bana, uwe na jioni njema.
Basi sawa.
Bana Mulo, umemsikia Wolper?
Yeah, nimemsikia mama yetu, nimemsikia.
Unapata, nilikuwa nakwambia muziki wako ni rap, ni hardcore, lakini inapendwa sana.
Ndio.
Alafu wewe unakoroma, alafu inapendwa sana na wanawake.
Ma A-list kama hawa kina Wolper wakiwa kwenye shughuli zao wanakusikiliza she na wanaelewa unachokiimba.
Yeah.
Unajua kuna kusikiliza na kuelewa unachokiimba.
Ndio. Ndio.
Muziki hapo
Sio swala dogo ujue.
Ndio.
sio muziki tu na message.
Sasa unachokiimba ile box alivyoisikiliza kaielewa, kaivaa, kajiona yeye humo, kapenda unachokifanya na vitu kaa hizo.
Yeah. Ndio. Ndio.
First of all alivyokupigia simu natamani kusikia. Nilikuwa sijajua by the way kama mmewasiliana.
Yeah.
Alivyokupigia simu anakupa kazi, ulifeel aje?
Kwanza kipindi amenipa kazi ilikuwa kama ni jioni kama saa 2 hivi alikuwa amenipa kazi. Ni kuna movie ambayo mama yetu wanaiandaa wenyewe.
Kwa hiyo akawa amenipigia akaniambia bwana, kuna kitu nataka cha Uswahilini, nataka nikutumie theme. Kwa hiyo alinitumia ni trailer ile ambayo alikuwa amenitumia. Kwa hiyo nilivyoiangalia ile trailer nikawa nimeshapata, nimeona ni taswira ya picha. Kwa hiyo nilivyotoka hapo moja kwa moja nikaenda zangu studio, haikuchukua muda mrefu nikawa nimefanya demo nikamtumia. Kwa hiyo nilivyomtumia moja kwa moja bwana ikawa imepitishwa na nikawa nimeshukuru sana. So ilikuwa hivyo ya.
Si ndio? Nimekuja kugundua basi ile box inawezekana imekufungulia vitu vingi. Nilikuwa sijafikiria kwa ukubwa wa namna hiyo kupata deals kama hizo kwenye movie. Unaongelea hizi ni zile lifetime thing ambazo watu wanazisemeaga. Unajua once movie imetoka, afu movie lenyewe la mtu kama WOLPER, it's not easy.
Ni kweli.
Unajua ni movie ambalo maana yake litaangaliwa na watu wengi afu linakaa miaka yote, yani iko hapo, yani historical moment.
Ya, kweli.
Mtoto wako anakuja kumwambia bwana, unajua mimi ndio hivi, anaona movie na anamsikia Dingi. Sijui unaelewa.
Ya.
Kitu gani kingine ambacho hatukijui ambayo hii ngoma yako imekufungulia?
Box One imenifungulia vitu vingi nyuma ya pazia, nyuma ya carpet, lakini nimekuwa nikipata heshima, lakini pia naweza kusema sijapata kikubwa hivyo, lakini mamangu huko alipo kwenye visenti ambavyo nimevipata pata nishamchukulia kwa kiwanja, japokuwa kaela ndogo, lakini nilitaka kuweka hivyo kwa sababu mamangu mimi umri wake umeenda sana.
Yeah.
So nilitaka kumfanyia kitu japokuwa si cha hela hivyo, watu sijui wakainote wakaikot kama sijui, hapana, ni lakini nilimfanyia hivyo ni iwe kama ni sehemu ya Box One pale ambapo ime success toka ambapo amekuwa amenisupport toka tumekuwa tukianza safari yetu ya muziki, kwa sababu yeye pia amekuwa ni mtu ambaye kama unavyojua ukiwa mwanamuziki, kwa sisi vijana wa Kitanzania, ukiwa unafanya muziki kwenye familia yako ni wazazi wachache sana ambao wanaweza kukubali, yani kukubaliana na wewe ufanye hicho kitu. Kwa hiyo kwa mzazi wangu mimi alikuwa ni yeye pekee na brother yangu ndio ambao walikuwa wananipa nguvu na kunipush kwenye hichi kitu. Kwa hiyo hata ilipokuwa imetokea successful, basi ilibidi kwenye kile ambacho nakuwa nakipata, basi ilikuwa lazima nikate nusu au asilimia 30 lazima niwe namkatia mama, kwa sababu
Iende kwa bi mkubwa. Bana, noma.
Yeye kasemaje sasa mama baada ya kujua kwamba Mulla anataka kuninunulia kiwanja kwa sababu ya pesa ya mziki?
Sure.
Yeah.
Mama ame feel blessed na amefly sana kwa sababu hicho kitu sio nataka, nilishafanya. Yaani tayari nimeshafanya. Na sio kwamba nina pesa, hapana, ila kwenye kile ambacho nilikuwa nimekipata. Na unajua mkoani viwanja sio gharama.
Ndio.
Si ndio?
Lakini nikaona hapana, nahitaji kumwekea mama alama. Na sio kwamba hana makazi ya kukaa, ana makazi ya kukaa, lakini ile ni proud tu kusema mama, kile kitu ambacho nilikuwa nikikipambania miaka yote, ambacho labda kuna watu wengine labda walikuwa wanakuzoza, labda mwanao bwana huyu hichi kitu anachopambania kwa nini msimshauri akafanya kitu kingine na hivi na hivi, lakini nilikuwa nafanya vile, mama I feel proud hata kwenye macho yale, yani yeye moyoni mwake I feel proud bwana, okay, hichi kitu anachokifanya ni kina maana na kina mantiki.
Asante, kama asante. Si ndio?
Yeah.
Hiyo kubwa sana hiyo. Unafanya bi mkubwa asijutie kusupport kitu ambacho huenda watu wake nyuma yake walikuwa wanamwambia asiruhusu mtoto afanye hivi.
Yeah.
So ina sound unyama.
Ndio.
JR alikuwa anakutaja sana hapo kwenye Planet Bongo kwamba anasubiria sana comeback yako kwa sababu ushaachia ngoma ambayo ni anthem.
Ndio. Yeah.
Anarudije yule, anafanya hivi hivi, tukasikia mbalanga mbalanga za hapa na pale, mara studio za High Table Sound zimeungua, kwenye vitu vifaa vilivyoungua pale, laptop na vitu kama hizo, album yako pia imeungua.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tuna feel kwamba bana, sasa kama vitu vimepotea kwa
Ndio.
Na album.
mwanetu atarudi rudi vipi tena? Sijui unaelewa.
Wow, ndio.
Project ambayo umekuja kuitambulisha leo ikiwa kama ni comeback yako. Though sijapenda umekuja na audio kwa sababu nishakuzoea na audio, ilibidi uje na chupa kiongozi.
Yeah.
Ushapata hela wewe vipi bwana?
Yeah, for sure.
Mwambie mwanao, sema naye. Gen Z ongeeni Gen Z.
Yeah.
Ilibidi uje na chupa.
Yeah, hilo limepita mkubwa, nimesikia, lakini kama kijana ambaye napokea, basi next time nimejifunza. Najua kabisa kuna watu ambao unapokuwa kimetokea kitu kikubwa au umegraduate kwenye kitu chochote, basi mapokezi wanakuwa na expect makubwa zaidi.
Si ndio?
So nimejifunza, asante sana.
For sure. Wakati umekaa sasa ndo project zishaungua, inabidi upate dude sasa kwamba inabidi urudi sasa.
Ndio.
Hii ngoma uliyoitambulisha ilikuwepo muda mrefu au umeiandika baada ya studio za High Table Sound kuungua?
Ofisini pale nilikuwa na ngoma nyingi baada ya studio kuwa imeungua na vitu vingi sana nimepoteza. Kwa hiyo na mimi nilivyo, kitu nikishakuwa nimekirekodi hata kio kikali vipi huwa sipendi kurudi studio. Yaani kuimba huwa nakuwa ile sina mood na ile feeling.
Sure.
Na huwa siamini kwenye kile kitu. Kwa hiyo baada ya studio kuwa imeungua nimekuwa nimejaribu, nimefanya track nyingi, lakini track ambayo nimeachia Don't Stop nilifanya ina kama wiki mbili nyuma kabla sijaachia. Na pia kitu kingine ambacho watu hawajui, toka studio imeungua baada ya mwezi mzima sikurekodi nyimbo.
Nice.
Bana.
Kwa sababu nilikuwa na, unajua, pressure ya mapokezi mazuri kilichopo, lakini pia pressure material kwamba imeungua, lakini pia psychologically mtu unakuwa hauko sawa.
Sure, nakuelewa.
Kwa hiyo unahitaji utulivu kidogo. Ndio maana unakuta hata siku ambayo narekodi Don't Stop sikuwa kwenye mood, sila ni siku ambayo nilisema leo ngoja nifunge safari, nibadilishe viwanja, nitoke Goba, nitoke Kinondoni niende zangu Goba. Kwa hiyo nilifunga safari nikaenda zangu Goba, nikasema naenda ku boost kule na ku chill na mwanangu, kwa sababu nina mwanangu anaitwa Dacha ambaye nilifanyia hiyo project. Kwa Kwa hiyo nilisema naenda kuchill kule, nikae siku nzima, nikae kule, ni kama nitakuwa nasikiza mabiti hata kama nisiporekodi fresh. So kwenye ile kakaa nini, akawa ametengeneza kitu, ameplay mabiti, nikawa nimependa hiyo Don't Stop, nikawa nimepata vibe.
For sure.
Lakini nikahisi kwamba kutoka tulipotoka na tunakoelekea ni vizuri sana kufanya kitu kama hichi Don't Stop, kwamba inakuwa inani motivate mimi, lakini ina motivate pia hata mashabiki na watu wengine, kwa mtu yote, mtoto, mzee, kwamba kuanzia pale ulipotoka, either ulikuwa umetoka kufanikiwa, either ulikuwa umetoka kuvunjwa moyo, lakini no matter how, no matter what, you better move.
Si ndio?
Inabidi umove kutoka pale ulipokuwa uendelee kusonga mbele.
Don't stop, don't stop. For sure. Nimependa sana ya don't stop, don't stop.
Yeah.
Ah, naoma
Yeah.
Kali sana.
sana.
Ndio.
Unajua mwanao sasa hivi anapiga mamovie nini? Nimemwona kwenye movie moja hivi mwanao anaenda kama mwana ambaye anamsalandia mke wa kaka yake.
Mulaobo. Mulaobo.
Mtu wa movie sasa hivi.
Oa, hongera bwana.
Nashukuru sana.
Kwa sasa hivi bado ilikuwa sijakutana.
Ulikuwa hujakutana naye?
Kwa sasa hivi unapiga miguu yote yani.
Mimi nimekutana na mamovie yake huyu.
Yeah, napiga miguu yote kama unavyojua mguu kutoka ufananishi na kubaki ndani.
Sure.
Kwa hiyo hata ukitoka kwenye movie fresh, ukitoka kwenye music fresh, hata ukitoka kama kwenye soundtrack kama hivi kwa mama yetu Mama Opa ni fresh, kikubwa mkono uende kinywani, lakini unakuwa unaongeza audience ya watu kwa sababu all in all wote tunahitaji mashabiki.
For sure. Kuna vitu vinaongezeka.
Barnabas alikwambia nini wakati studio inaungua? Yaani unakutana naye wewe, kwa sababu najua yeye tayari alikuwa yeye alikuwa ana focus na wewe. Sasa tukae chini tuchague mawe tuweke album tuondoke.
Yeah.
Alikwambia nini? Kwa sababu najua alikuwa shakupromise vitu nyuma hapo.
For the first time studio imeungua, sisi Barnaba alikuwa ana cha kutuambia zaidi, sisi ndio tulikuwa tuna cha kumwambia. Kwa sababu sasa ukiangalia matatizo yanapokuwa yanakukuta au kama mfio, of course ni familia nzima, lakini tatizo linapokuwa limetokea nyumbani, mtainiwa mkubwa anakuwa ni baba.
Nishakuelewa. Kwa maana kuna yeye alikuwa anaona tayari Mulla kamachua, mimi naenda kuokota sehemu.
Unajua kama yeah. Kwa ilikuwa yani ninachomaanisha tatizo linapokuwa limetokea nyumbani, unakuta baba si rahisi labda kuambia watoto au kumwambia mama, kulalamika naweza kusema.
Noma.
Yeah.
Lakini mama au watoto wanaweza kwenda kumfuata baba kwamba bana baba pole hivi na hivi, lakini baba akamezea kwenye kichwa na akafikiria, akaumizwa kichwa kuangalia panajengekaje tena na pana success vipi.
Si ndio?
Yeah.
Baada tusikize Don't Stop saa hii hapa, mshikaji wangu Mulla Obo huyu hapa amekuja na dude lake ili jipe inaitwa Don't Stop. Tuone ina kitu ama tumshambulie hapa. Farimasa, you have my brother. Hem, tuanze tuisikize hii hapa. Don't Stop kwake Mulla Obo kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo East Africa Radio.
Yeah.